And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
My beautiful hi. E bwana, ngoja niwaambie kitu kimoja wadada. Wanaume wanapenda vitu viwili kwa wadada. Wanapenda shepu na rangi. Mimi nawaibia siri. Na laiti kama usalama barabarani wangegeuza wadada kuwa alama za barabarani, kusingekuwepo na ajali. Wewe nakwambia. Mnaiona hii? Huyu ni dada ambaye ana shepu, kaenda hewani, ni mzuri, akipita dereva gani ataacha kusimama? Dereva gani utaacha kusimama? Kwa hiyo haina haja ya trafiki. Mdada huyu, unamwona huyu mdada hapo, wana wanakwambia oya, hapo usipite, hapo ukipita umeumia. Huyu na wana wanasikilizana, hapa apiti. Sasa mdada huyu hapa, mdada huyu, wana wanakwambia hapo kitonga, hapo baba utumii gharama. Yaani kama ni dereva wewe hapo unatia neutral tu, gari inashuka. Na wanaume ni waaminifu hapa, hata kama na milioni hatoi, haupewi nauli, ashaambiwa hapo nini, hapa kitonga. Mwanamke huyu, wana wanakwambia usioe, usioe hapo, usioe. Wanaume hey! Wanaume hey! Wadada wanaangalia vitu vitatu kwa mwanaume. Namba moja, wanaangalia saa. Kama una saa kali, yaani anaamini kabisa mwanaume mwenye saa kali atamwambia mwakani majira kama haya nitakuoa. Anajua kabisa akimwambia Jumatano saa 7:30 tukutane Mlimani City nikununulie macho matatu, hawezi kupindisha. Kitu cha pili, anaangalia mwanaume smart, apige pasi nguo. Anajua mwanaume smart mambo yake huwa yamenyooka, akinyoosha watoto watatu. Namba tatu, anaangalia kiatu. Mwangalie jirani yako kiatu. Kuna kiatu kinapata tabu. Kanisani kipo, shuleni kipo, na humu umekuja nacho. Hiyo ni namba A. Yaani kiatu kina kilomita kuliko umri wa mtu. Kiasi kwamba ukienda dukani kununua kiatu kingine, kile kiatu kinamwambia yule kiatu, unanunuliwa na huyu.
Haya, njoo na mimi nipumzike. Lakini kuna viatu vinakula maisha. Kuna viatu vinakula maisha. Wewe kiatu kama cha Mo kikiingia KFC, kuku akiwa anakula kuku, kuku anadondokea kiatu. Kiatu hata gari ikipata nini? Lockdown. Anaita Bolt. Kiatu hakina tabu kabisa. Kinapanda Bolt, kinaondoka. Lakini kuna watu wanakula maisha kutumia fikra. Bwana, kuna watu wanakula maisha kutumia fikra. Yaani mtu yupo hapa ameshajichukua, yuko Serena Hotel, ameagiza wine. Anakunywa wine, amesha swim. Dada upo hapa, kuna mtu ameshakuchukua, amekupeleka Dubai. Amelipa hoteli, amekufanyia shopping, amefanya bonge la harusi na ameshakupa watoto watatu. Na amekununulia gari. Sasa wewe hapa upo unafikiria, unasema nikitoka nitapanda daladala. Dada una gari. Dada anakwambia hapo ulipo una gari. Siku moja natoka zangu Kimara. Natoka Kimara naenda zangu Ubungo. Wakati natembea njiani nikaona begi begi lina zipu zipu hivi. Sasa nikaanza kuimagine au mzungu kadondosha ili begi. Kwa hiyo nikasema kutoka kuna majambazi wamepiga sehemu alafu wakatupa hapa. Nikaanza kuimagine kuna milioni 50. Nikaichukua ile milioni 50 nikafungua supermarket. Nikaweka humo vifaa vya kila aina. Nikataka kununua gari milioni 50 ikakata. Nikaimagine nikaokota milioni 100. Nikaanza kujenga bunge la gorofa. Sasa nataka nifanye bunge la harusi, milioni 100 ikakata. Nikaokota milioni 150 ili nimnunulie na side chick gari. Baadaye nikasema nisiishie kuimagine. Kaangalia kushoto, kulia, nikasogea. Nikafika, nikalipiga piga lile begi, nikafungua, nikakuta kuna uchafu wa pampers za watoto. Asante, naitwa ALEX FAITA.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,